Viongozi wa Kiislamu wametoa wito kwa viongozi wa kisiasa kustahimiliana na kuheshimiana licha ya mvurugano kati ya mwakilishi wa sasa wa kina mama na aliyekuwa mwakilishi wa kina mama katika kaunti hiyo. Wakiongozwa na katibu mkuu wa baraza la Waso Ulama Haji Mohamed Okile, viongozi hao wa kidini wamesema utumizi wa lugha chafu ni kinyume cha mafunzo ya dini ya Kiislamu. Okile alitoa wito kwa viongozi kuvumiliana.
Tuketi pamoja tueleze wa leaders wetu na wafuasi wao pia, sisi kutukanana kwa mkutano ama kuaibishana kati yetu, hiyo kitu haikubaliki katika Uislamu. Na tunahimiza community yetu hii mambo mustop, watu wasitukane kati yao, leaders wetu waendelee na shughuli zao, na criticism ikuwe yani positive criticism, mahali ambaye kama kuna shida leaders naelezwa wasaidie watu.
Na pia mnaonesha watu mfano mbaya, na Islamu anataka watu naoneshana mfano mzuri, wengine wanaiga juu yake. Lakini kama mfano ya matusi na nini mnaigana juu yake, basi umma wale mnaongoza naye itaharibika.
Na lengo kubwa ya ulama kukutana ni kukashifu na kulaani haya maneno. Ikiendelea italeta uhasama baina ya jamii, italeta vita na sio Uislamu. Vile wanafanya ni nidhamu ambayo itaharibu watu wale ambao wanakuja nyuma yao.